Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipatia. Nataka nizungumzie hitimisho la maombi yetu ya siku 40 kama kanisa la FPCT Tanzania. Kwa niaba ya Halmashauri Kuu ya FPCT Tanzania, leo tunapohitimisha siku ya 40 ya maombi haya, nataka nizungumzie mambo mawili ya muhimu sana. Jina langu ni Stephen Robert Mulenga, askofu mkuu wa kanisa la FPCT Tanzania. Tunapohitimisha leo maombi ya siku 40, nataka nikumbushe au nielezee umuhimu wa maombi. Umuhimu wa maombi. Maombi yameshatafsiriwa na yameelezwa kwa upana sana, lakini leo kwa muda mfupi nataka tu nielezee umuhimu wa maombi. Kwanza, haya maombi ambayo tumekuwa tukiomba ya siku 40, haya ni maombi yetu tunayofanya kila mwaka, na kwa kweli tunatamani tuendelee zaidi ya hapo. Umuhimu wa maombi kwanza kwa muamini binafsi, halafu umuhimu wa maombi kwa kanisa. Napozungumzia kanisa, nazungumzia ushirika wa mahali pamoja. Umuhimu wa maombi kwa muamini, maombi ni uhai wa muamini au uhai wa Mkristo. Yaani kinyume cha kutokuomba, maana yake maisha ya uhai hayapo kabisa. Kwenye maombi tunapata ushindi, kwenye maombi tunapata ujasiri, kwenye maombi tunapata nguvu ya kuendelea mbele, kwenye maombi tunapata milango inakuwa wazi au inafunguliwa, au mambo yoyote magumu yanafunguliwa ndani ya maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana muumini mwenyewe kuwa na desturi au tabia ya kuwa mwombaji. Pamoja na kwamba ni agizo la Mungu, lakini ndio maisha ya Ukristo. Mtu kama Mkristo, mtu kama muamini, yani wewe mwenyewe binafsi. Haya maombi ya siku 40 yasiwe ndio mwisho kwamba sasa nimeshaomba siku 40 kwa kipindi hiki cha mwanzo wa mwaka basi yamekwisha. Hapana. Pamoja na maombi haya ya kitaifa, kuna maombi mengine yako ya kanisani, kuna maombi mengine ya kwenye vikundi mbalimbali, iwe ni vijana, iwe ni watoto, iwe ni kina mama, timu za uinjilisti, viongozi. Hayo yote ni maombi, yana umuhimu wake. Lakini leo nazungumzia maombi ya umuhimu wa maombi kwa mtu binafsi, kwa muamini. Umuhimu wa maombi. Maombi yatakusaidia wewe kuwa na nguvu ya kiroho, yatakusaidia wewe kuwa na ujasiri, yatakupa wewe ushindi, hata yatakupa mafunuo katika maisha yako. Tunayo mifano mingi kwenye Biblia. Unaweza kukumbuka katika kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza, unaweza ukaona mambo kama hayo. Sura ya pili, wakati mfalme Nebukadreza ameota ndoto na imekosa tafsiri, unaona Danieli anajua umuhimu wa maombi. Yeye ndiye anaenda kuwashawishi au kuambia wenzake tuombe, tutafunuliwa hii siri ambayo mfalme ameota ndoto na amesahau. Na ukienda sura ya 4 utaona pia Danieli kwa sababu ni mtu wa maombi, anaendelea kuomba. Maandiko yanaonyesha wazi kabisa Danieli anapata ufunuo au anapata maono ya mfalme Nebukadreza, kama hatafuata mpango wa Mungu maisha yake yatakwisha. Anampa maelekezo. Ameyapata wapi haya mambo? Ni kwenye maombi. Ukienda sura ya 5, wakati mfalme Belshaza ameona kidole kilichoandika Mene Mene Tekeli na Peres, ambayo waganga wameshindwa kutoa jibu, wataalamu wote wameshindwa kutoa jibu. Malikia anamwambia mfalme Belshaza, yuko mtu ambaye enzi za baba yako Nebukadreza mfalme, yeye alikuwa na ujuzi juu ya ndoto, juu ya mafumbo, ana hekima za kutosha, aitwe huyo, atakuja kukupa tafsiri ya maandiko haya. Ni kwa nini? Kwa sababu Danieli alikuwa ni muombaji, na Danieli alipokuja alitoa tafsiri ya ile Mene Mene Tekeli na Peres. Ukienda Danieli sura ya 6, wanapanga mipango watu wafanyakazi wanaofanya kazi na Danieli kwamba huyu bwana tupige marufuku ya kutokuomba, maana hii ni tabia. Unaona, kwa sababu Danieli amejua maombi ni uhai wake, maombi yanampa ujasiri, maombi yanampa ushindi, maombi yanampa ufunuo. Wakaona hatutamuweza, tupige marufuku. Ukisoma Danieli ile sura ya 6 na mstari wa 10, baada ya kupigwa ile marufuku, utaona kitu cha ajabu sana hapo ambacho tunaona maombi yalivyo ya umuhimu kwa mtu Kwa mtu binafsi. Sura ya 6 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha yake katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa, akakabili Yerusalemu, akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Nachotaka kukuambia tu ni hiyo point ambayo Danieli alikuwa na tabia hiyo ya kuomba. Walipokuwa wamepiga marufuku kwamba mtu asije akaomba kwa muda wa siku 30 isipokuwa kwa agizo la mfalme ili wamkamate Daniel, maandiko anasema yeye Daniel akaweka madirisha yake wazi, halafu akaomba mara tatu kwa siku. Imeandikwa kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Yaani sio kwa kipindi fulani. Maombi ni maisha ya Mkristo, yanakupa nguvu, yanakupa ujasiri, yanakupa ufunuo na yanakupa kushinda majaribu na mapambano katika maisha ya kiroho. Kwa hiyo nataka niwaambie wana FPCT wote, kuanzia ngazi ya matawi, ngazi ya parish, ngazi ya kanisa la mahali, ngazi ya jimbo na taifa, kila Mkristo awe na tabia ya kuomba, kwa sababu bila kuomba huwezi kufika mbali. Na hayo ndio maisha yalikuwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Marko sura ya kwanza mstari wa 35, kila alfajiri alikuwa anakwenda mahali pasipo na watu, alikuwa anakwenda kuomba. Ukisoma pia katika Marko sura ya 9, maandiko anasema aliwachukua wanafunzi akaenda nao mlimani kuomba, kwa sababu ilikuwa ni tabia yake. Ukisoma pia maandiko mahali pengine yanaonyesha Yesu alikuwa akitupa jiwe mahali ambapo linaanguka anakwenda kuomba. Hiyo ilikuwa ni tabia yake. Mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 5 mstari wa 7 anathibitisha, anasema yeye hizo siku za mwili wake aliweza kumtolea dua na sala na machozi na maombi, akasikilizwa sana kwa vile alivyokuwa mcha Mungu. Yaani Yesu ilikuwa ni tabia yake. Kwa hiyo Mkristo, ni waombe tunapomaliza haya maombi leo ya siku 40 ambayo tulianza tarehe 4 mwezi wa kwanza na leo tarehe 12 mwezi wa pili. Mungu ametupa neema, kuna mambo makubwa yametokea, lakini ikupe tabia ya kuendelea mbele. Jambo la pili, maombi. Umuhimu wa maombi kwa kanisa. Napozungumzia kanisa, nazungumzia ule ushirika wa mahali pamoja, wale ecclesiastics, watu walioitwa ambao wanakutanika mahali pamoja, iwe ni tawi kwa watu wengine wanaita tawi, iwe ni mkusanyiko wa watu wa Mungu mahali pamoja, kama ni kanisa, kama anavyotamka, sio kwa maana ya jengo. Hawa waumini huwa wanakuwa wanakutana kwenye maombi yao. Ukisoma katika Matendo ya Mitume utaona ile sura ya kwanza mstari wa 14, maandiko yanasema mitume na watu wengine walikusanyika pamoja katika kuomba. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, ukisoma ule mstari wa 14 utaona pale Biblia inazungumzia hawa waumini walikusanyika pamoja wakawa wanaomba. Imeandikwa hivi, hata wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Unaona, huyo hata Mariamu mama yake Yesu anatajwa hapa, lakini alikuwa amekusanyika kwenye huu ushirika, kwenye huu umoja, kwenye hili kanisa katika kuomba. Ukienda Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 mpaka mstari wa 42, Biblia inasema nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Hawa walikuwa na tabia ya namna hiyo. Ukisoma Matendo ya Mitume pia sura ya 4, walipokutana na mapambano, Biblia inasema hawa wanafunzi ambao walitishwa, wakapigwa, wakaambiwa wasinene habari za Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 imeandikwa, hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao wakawapasha habari ya mambo yao walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti kwa moyo mmoja wakisema, Mola, wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote Mungu vilivyomo, nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanafanya ubatili? Ukienda mstari wa 31 Biblia inasema hivi, hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Unaona maombi haya sasa ya pamoja, yaani umuhimu wa maombi ya pamoja. Wakakutana kwa pamoja wakaomba, Roho wa Bwana akashuka, nguvu zikaingia ndani yao, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Ukienda sura ya 12 mstari wa 5, yalipotokea matatizo, kwa sababu hili ni kanisa, maandiko anasema kanisa likakutanika likaomba kwa juhudi kwa ajili ya Petro. Ile ni sura ya 12 katika kitabu cha Matendo ya Mitume na mstari wa 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi na kwa ajili yake. Yaani kanisa pia tunapokuwa jumuiya tunaomba Mungu. Ukisoma mstari wa sura ya 13, nimalizia hapo, sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema na huko Antiokia katika kanisa liloko palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri na Lukio Mkrene wa Manaene aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ndipo walipokwisha kufunga na kuomba, wakaweka mikono yao juu yao, wakawacha waende zao. Kwa hiyo unaona kuna umuhimu wa maombi kwa mtu binafsi, mshirika binafsi, na hayo ndio yanaweza kukusaidia katika maisha yako ya kiroho. Maombi yatakupa pia aina ya unyenyekevu. Maombi yatakupa mwelekeo wa kumwishia Mungu. Lakini pia kuna maombi ya kupatana kama kanisa kwa pamoja, naye yana nguvu, yana uwezo, yanaleta ufunuo. Tumeona hivyo ndivyo kanisa la kwanza lilivyokuwa. Kwa hiyo tunapohitimisha maombi haya ya siku 40, wana FPCT ni waombe. Sasa iwe chachu, endelea kuwa na maombi pamoja na mipango na ratiba zilizopo za maombi mbalimbali. Wewe binafsi uwe na maombi yako, lakini wachungaji, viongozi wa kwenye matawi, viongozi wa taasisi, viongozi wa idara, ili tupate ushindi, ili tuweze kufanikiwa katika kila jambo tunalohitaji, maombi yawe mstari wa mbele. Tunamshukuru sana Mungu aliyetusaidia kufikia leo siku ya 40. Mungu wa mbinguni awabariki na watakia baraka ya Mungu wana FPCT. Tumeombea mambo mengi, hatukuombea tu kanisa, tumeombea nchi yetu, tumeombea usalama wa maisha yetu ya kiroho, tumeombea kazi ya Mungu, tumeombea na nchi mbalimbali, nchi zenye vita, zisizo na vita, tumeziombea. Tumeombea uamsho wa kazi ya Mungu, na naamini Mungu atalibariki kanisa lake. Amen.